Bro, ulikuwa unaonaje sasa?
Mi kuongea tu kweli, nimemvumilia enough. Na feel nimemvumilia tu enough. Na badala ikuwage ni story hapa na pale na pale juu ya mtoto, na hatuna kitu ingine tunaweza jigrow nayo. It's sad to say goodbye, but venye ka daktari angetuandikia tu atusainie tu mabarua saa hizi, ningekuacha mbio haraka sana.
Tusaidie tu kusubscribe tu tafadhali.
Hakuna.
Hii content tu, si ni content creators. Unaweza tu kama acha niwaonyeshe. Umeona hii sura before, mami? Hii kwa namjua hii sura. Umeiona pale?
Unaona hii sura?
Umeiona wapi?
Naona nikaa nimeiona mahali.
Wapi?
I think ni Instagram, either ukiwa kwa cast, if I'm not wrong.
Nikidu kitu kama gani hiyo?
I bet ni loyalty test.
Maybe uko na ukweli, maybe uko na uongo, siwezi sema, lakini mnisubscribe tu tafadhali.
To subscribe.
Mami, fikeni tu hapo kama unaweza ni subscribe ya niko na 18, inaitwa Comrades Flavour.
Complete Flavor.
The only flavor in the city.
Yes.
Wow.
The rest are spices.
Okay.
Sasa naona mmesubscribe kwa spices na mmeacha the real flavor. Na mimi unajua Burna Boy?
Burna Boy.
Bana.
Chris Brown?
Eh, Chris Brown najua.
Na ni nani hatujui hiyo ndo shida. Kama mnajua hao watu wote na ni sisi.
Sasa si ni wewe.
Fikeni tu niwaone.
Ni wewe tu ndo hatukuwa tumejua.
Haya, fikeni tu niwaonye, acha nikusubscribe.
Yes, please.
Msie.
Nishamaliza. Ni buy bundles.
Tusijisumbue na bundle sana. Acha nikuonyeshe. Niachie hii kazi.
Sawa.
Otherwise mnaendelea vizuri.
Sisi tunaendelea tu salama.
Tunaendelea tu poa.
Fiti.
Napeleka madamu wapi sasa?
Nilikuwa nampeleka hivi kejani tu polepole.
Oh, sasa thanks sir.
Wazi.
Acha nikusubscribe hiyo huko. So ukipata your time mna chill tu hapo hivyo na madamu mna watch.
Hapo sawa.
Msituharibie jina ati tunafanya loyalty test. Hii ilikuwa sisi kitambo. Mambo uko fiti? Kama tu kijana anatutambua nyinyi ni nani bana, nyinyi ni watu wabaya sana.
Hata sisi tunafaa tukusha comrade.
Flavor, the only flavor in the
Yeah.
Flavor.
city.
The only flavor in the city.
The rest are spices. Lazima uweke in the city.
The rest are spices.
Mbona ukajita Flavor?
In the city.
Kaongeza hapo flavor.
So, because you will never get any other flavor until you get us first.
Ah,
Ah, sure. Actually, that one is
Nataka tujiite jina gani? And that's the sweetest name.
sawa.
yeah.
So ni subscribe ya mama, then ndo hiyo.
Ndo hiyo.
Ndo hiyo subscribed. Hata mnaweza gotea mafans wetu.
Ndo hiyo.
Oh.
Ndo password.
Oh, sawa.
In case. Ndio.
Haya. Acha nini hapa. Mnaweza tusalimia watu wetu mazee kwa kamera. Hata mnaweza waambia azee wa support. Niko sure kuna mabeshte huwezi kosa. Ndio niamue kama naweza wasanitize ama niwaache.
Halo. Kweli kweli.
Ulishaona ni loyalty test sasa. Ndio nione
Kutu sanitize.
Unataka kutusanitize?
mshaogopa. Nyinyi washirati.
Ah,
Ha?
Ah.
hapana, hapana,
Nyinyi washirati.
Hapana.
hapana. Bado.
Aje.
Mnaishi pamoja?
Eh.
Same house?
Yeah.
Yeah. This is our
For how long?
Four years.
fifth year.
4 years.
Yeah, it's fifth.
Fifth.
Yeah, it's our fifth year.
Eh, fifth year.
Yeah.
Acheni uongo. Ukweli?
Yeah.
Ni fifth year.
Yeah.
Pia together.
Yeah.
Of love or of kuvumiliana.
Ni zote, unajua ni lazima uzimix zote ndo ubreed a successful game.
Wanasema lazima uvumilie sometimes.
But kaa kuvumilia ni mingi siwache.
Eh?
Kaa kuvumilia ni mingi kuliko kufurahia, si unaacha?
Enyewe. Enyewe.
Kuvumilia ikiwa mingi. Eh, makes sense.
Sina make sense. Mko na watoto?
Kivumilia sana.
Mmoja.
Moja.
Mm.
Congrats. Huyu hakai kulegeza kamba. Thanks pia uli kama part of that. Acha nikuulize kama mzee sasa.
Kweli kweli. Ah,
Unajua saizi wakiita wazee huko kwa baraza la wazee, unaweza patiana advice.
kweli kweli.
Unaelewa unalipa school fees ndio labda ulipe.
Na provide.
Siri ni gani kwanza, ama advice watu wadogo wenye wanaingia kwa mapenzi?
Advice yenye naweza wapatia ni before you engage, determine it's either for growth ama for development. 'Cause liwe liwalo, hizo ni vitu mbili different. Kuna growth ndio uingie into a developing thing. So ukiangalia between the two, you're supposed to be conversant with either one, ndio at least ikuwe guidance ya a successful relationship.
Wow.
Yeah.
Mami, kuna young girls wenye wanadhani hii ndoa ni stori za jaba or they think it's a smooth thing.
Mhm.
Advice msichana mmoja hata mdogo mwenye ndio anataka wenye ana look up to marriage.
Okay, asifuate peer pressure or the sayers. Ye aende kwa marriage because ye anataka na ako ready. Anaona anaweza cause inakuja na vitu mingi as a utakuwa mother there. Utakuwa sawa ndio unaangaliwa like kufanya everything in the house, unaget. So uende hapo ukiwa na positive mindset na ukue ready, yani wewe mwenyewe unaona naweza kuwa niko ready sasa, sio ati mtu akwambia ati ingia ndio uingie. Wewe ukue ehe eh.
Wewe ulikuwa ready kusema ukweli? Ulikuwa ready? Ama ulijipata tu? Unajua saa zingine kuna vitu mtu anajipata tu ashaingia na unasonga nayo.
Nilikuwa ready.
Ulikuwa ready 100%?
Mhm.
Were you ready bro also?
Yeah, honestly speaking, yenyewe hata ukapatana na mtu mzuri hivi si unakuwa tu ready.
Anaweza kuwa mzuri but kindani ni mbaya.
Yenyewe, but hapo ndo maana unasikia hiyo story ya kuvumiliana ikiingilia.
Mshaachana mara ngapi for hizi 5 years?
Tunajamishanaga, anatoroka, anaenda home, anarudi.
Naendanga mami, unatorokangu uko that petty, unatoroka ndio.
Si kutoroka, ni kwenda like ku clear your mind kiasi.
Ni kwenda tu, anajipea hiyo space.
Na unaambia madhi saa hizo umeachana na.
Anamwambia tu nimekam kuchill kiasi ni
Kwa hiyo time
Sikia mnakiita breather.
nipumue.
si ukienda for breather kuna msichana anachukua boma yako.
Eh, breathe. No.
Na wewe unamruhusu aende aje? Unaona kitu hufanyika pia na wasichana. Sasa zile mmekasirikiana na ametoroka, ataenda kwa side guy, huwezi jua.
Sasa shida unajua.
Utagongewa bro.
Hapo pa kugongewa sidhani ni virahisi juu unajua mtu ndo mzima kivyake.
Nadhani watu gongewa wakwangi wazima kivyao.
Wanakuwaga wazima lakini mkilegeza kamba
The longest days mshaiachana ukaenda home?
lazima kutagongekana.
6.
6 days.
Mm.
Sisi umegongewa tu for six times.
Nilishuku pia juu si lakini sikuelewa juu unajua sasa dem akifikia mahali kwa nyumba anaitisha break.
Ah, gongewa.
Zio akona side guy mami. Uko sure hii simu nikichambua ni sanitize utaponea?
Eh, mi niko fiti eh.
Uko sure utaponea?
Kushua mamake.
Eh,
Hebu ni
nitaponea.
acha tu niconfirmie mzito, next time ukiachana sikuache.
Kweli kweli.
Hiyo time utaenda kwa yule ex wako,
Sigae.
Yaani unaweza kuwa na watu wengine na sijui.
Hakuna.
utajua hii love saa zingine hainangu kweli mingi.
Kweli kweli.
Hamna.
Mtoto ni wake ama ni wa jirani?
Eh, ni wake.
Lakini kila dem atakwambia tu, "Oh, ni wako, sijui masikio zake zinafanana na zako," lakini ukiangalia tu deep down.
Saa zingine yenyewe huwezi elewa juu unajua saa zingine wao tu slap na reality na unashindwa mbona ameishi kuninyima hii story yote.
Mm.
Acha sasa mimi nikusaidie.
Saidie niambie.
Mzee akishaleta shida kwa daktari, daktari kazi yake ni kusaidiana.
Hakuna kitu. Mi niko.
Au usijali.
Kwani unajitetea?
Kwanza nishikie hii ndio niangalie na mikono miwili.
Aya.
Taking my time.
Yeah. Stick it.
Alafu next ni wewe.
Hakuna noma.
Lazima huku ukishakuja kwa daktari hakuna kufavor.
Tushajileta kwa daktari na tusharipoti shida zetu.
Na shida zenu daktari akajua ni trust issues.
Ndo hapo sasa.
Sasa daktari anataka kuangalia kwa hii trust issue tuna dissect aje ndio ikuwe flavor pia.
Eh.
Inacha ni kuonyesha nani anakaa mkora.
We comrade wewe.
Wewe unadhani nani anakaa mkora?
We comrade nakuona. Nakuona.
Maybe wewe.
Yaani baby girl mimi nakaa mkora.
Nimesema tu.
Mm.
Sijui nizumiwe macho zenu ndio tuone nani mkora ama fans waseme.
Unaweza zoom. Mm.
Kamenje.
Mm.
Kameramani. Nizumie hii macho niangalie nani anakaa mkora hapa sana, both of these. Mafans waone.
Mafans waone.
Bro, mbona unacheka?
Hey, ni venye umeileta.
Kujua
Hey, umeisema vako ingine hadi nimeshindwa rada.
madam, hai.
Mm? Hadi umefanya mama akaonekana ni shuku. Eh? Kwani kuna shida?
Hamna.
Eh?
Amezoom yako ama yako.
I think ana zoom zote.
Sha zoom zote na shajua huko.
Ama ana zoom za daktari.
Labda ya daktari madam kidogo.
Anamconfirmia consultation.
So unasikianga msichana mrembo ni kama shamba la miwa katikati ya shule.
Aha.
Cheza vibaya, mwanafunzi anaingia tu na panga anaishughulikia vile inafaa. Hata tumemalizana na hii vizuri.
Kweli kweli. Hakuna noma, hakuna noma.
Naona nishapita hapo honi kama hizo zote haziko. Acha tuende pregnant.
Mhm.
Bibi yako ameambia wanaume watano I'm pregnant.
Ameambia anaweza kuwa ameambia Kobole maybe.
Wewe ni one of them. Sikukubuli, maybe alilala na watano na jui ni ya nani.
Mm.
Hiyo bado iko. Did you come inside?
Yeah.
Huo ndo mademu wanaulizanga watu. Hiyo haiko.
If you didn't.
Ah, si wanaulizanga mtu did you come inside? But I can go for P2.
Alafu aha.
Haiko.
But sasa unajua shida issue ni ati hata hafai kumeza pitu mingi tena kwa mwaka, unaona?
Daktari anajua hizi shida za ground. Unataka meze ngapi pa mwaka?
Maybe tu moja.
So unamezeshanga watu hadi ukajua hii kitu. Tunakuja kwako.
Ah, huwezi niambia hivyo comrade bana. Eh.
Juu umejua
Si nimedhania we ni comrade bana. Eh, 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 eh.
the only flavor in the city.
The only flavor in the city.
Mimi kuna mwanaume kidogo unacheza naye.
Mm.
Sema tu sitasema. Ona miss ni miss call tu.
Eh.
Kama kuna kitu sijapata juu naona uko guilty bado.
Clean. Umeangalia hapa.
Acha niangalie ya mzee.
Haya.
Mzee ako very willing kupitia kichinjio.
Ah, sasa hapa hivi.
Okay. Oh. Simu pia umeweka ukora mingi ndio watu wasijue, si ndio?
Ah, si unajua saa zingine tu ni vizuri unakarabati simu tu kidogo.
Lazima niende na market pin yangu, hizo ni zangu zenye huwezi cram au kufanya IT.
Eh,
Hii kama ulifanya CRE huwezi jua ni nini nimefanya, but natulia tu.
walai. Ehe.
Nikishatulia sasa na ngoja
Ngoja zinakuja.
zinakuja tu peke yao, zile zenye na deletingi. Kama amekuja kwa nyumba usione,
Mm.
nakuja yangu siku ama nakuja tu saa nzuri,
Anakujanga usiku bado.
akinuka pombe ama
Sometimes.
sometimes. Najua washirati, hizo ndio starter pack za washirati na bangi hivi.
Mm.
Kuna mtu anaweza tumia pombe na bangi na kuwe faithful kwa marriage. Tuangalie sasa.
Kweli.
Because ukitumia pombe hivi lazima kuna kitu inakuja kwa akili yako, utafikiria msichana mwingine, si ndio?
Mm-hmm.
Na wewe ulijuaje? Unasema unatumia ngapi?
Sina, na agree because umesema.
Una agree na daktari.
Kwa hivyo unani accuse mkiwa na daktari wako.
Hapana, si amesema. Si maybe daktari lazima ajue.
Huu daktari wetu huyu comrade.
Ache kugeuza nini daktari wako.
Daktari lazima ajue.
Shike.
Juu sasa si kesi imekuja kwa
Hakuna kama daktari, kama tumekaa kwa daktari yenyewe lazima tutoke na majibu.
Notice we pia labda we pia unaambiwa na mtu they are pregnant. Ah, hiyo haiko. Maybe dem alimwambia I'm horny. Ah, hiyo haiko. Baby dem alikuuliza did you come inside?
Huoni hata simu yenyewe haina hizo namba mingi, haina hizo namba mingi ndo hakuna.
Iko iko iko. Daktari amekupata. Mbona si kwa ubaya, nimetafuta kama nisaidie kusoma hii meso. Unajua daktari hakui biased. Mambo kofiti. Anything for you QT, you made me come hadi nikafeel 10 years young. Na uliandikanga hiyo? Sini yako mkubwa. Anything for you QT, you made me come hadi nikafeel 10 years young. Must have done a very good job hapo, but acha tuone. Ati yellow nduta ni Jemo.
Mi sijai kuandikia kitu kaa hiyo.
Ulinipia namba Facebook. Ati oh hi. I hope uko poa long time. Ati niko poa, save namba yangu. Nikiwa free nitakucall twende Java. Ati okay sawa. Mi niko tu. Mlikoliana 1st February. Ati hello, umefika wapi? Ndio naingia tao. Ati niko tao already. So walikutana. Tena dem anakuuliza ile story ya job iliendaje, na by the way thank you, sahi at least naishi kwa one bedroom from single. We ni God. Anything for you cute, you made me come hadi nikafeel 10 years young. Ati usicheze na Wakamba. Dem akasema hivyo. Tena naona calls ama si zako mkuu. Alia guy, nilidhani naanza na interview, yani job direct, yani uko na connections aje na vile hata sina papers we. Bwanaka akasema yeye ndio kusema, hata mi nitataka tu hizo jobs bro. Ati ulisema macha haitaisha kama huja move in pamoja, why you taking so long?
Oh,
Sasa anataka move in, ati tulia soon. Sawa sawa sweetheart. Na what about your wife and the kid? Ati au city show mtu moja na nusu, if you know what I mean. Mi sitaki kurisk my sperms again.
wow.
Au ni mswaki ama si unatusiwa hapa kwa side ama which side ama mkubwa wangu vile umekuja kwa
Why? Okay. Hizi zote ni nini? Hizo ni nini?
daktari na daktari akapata.
Hizo ni nini?
Well, I think tumekuja kwa daktari.
Hizo ni nini?
Mahali yenyewe tumefika, naona nimekuvumilia sana.
Hadi kazi, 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 hadi kazi, kazi. Mimi nimeshinda nikikwambia unitafutie hata kazi surely.
Wewe una kazi
Mi sina job, nafanyanga tu hizo mapromo.
na uko na papers na huyu ana papers, ako na job,
Ni mara ngapi nimekuambia, nimekujaribu kazi ngapi?
Huyu anafanya kazi. Umejaribu nani kazi ngapi?
Si unachaguanga, si shida yako ni kuchagua kazi.
Si kila saa unaniambianga hakuna kuchagua, kila time unaniambia nikae kwa nyumba ati nisiende kazi na insecurities mingi. Hata utaki, yani utaki niende kazi. Hata hizi kazi nafanyanga za promo ni ile tu na kifua, unaona?
Mamake mi sinaga hiyo kelele mingi.
Na kifua ndio hey.
Lakini kusema
Ushaiki hadi mtu nyumba. Ukiangalia nyumba yetu hata vile tangu tuishi, hata zile viti tulikuwa tunazo ndio bado ziko tu hapo hivyo zenye tu tulianza nazo maisha. For real.
sasa mi naonaga you're not even ready for change.
Change, what do you mean?
For once, kila saa tu una complain juu ya mtoi. Una complain juu ya mtoi, wewe unadhaniaga mi na feel aje? Mi na expect kufeel nini mimi?
Sasa mtoi ni wangu ama ni wetu? Si ni wetu, si wote.
Mtoto ni wetu, sikatai.
na shida iko wapi mkuu?
Shida ni mi madam ananiambiaga kila saa. Anytime, unaona hizo siku zenye anakuambia anaenda kwao, hizo sita, sijuagi anaenda kuambiana nini ama ni nini anaendea kwao. So ni either nimerogwa ama ni mimi ndo sijielewi, but
Mbona una feel umerogwa?
Cheki,
juu kama naweza shindwa kuvumilia mali safi hivi.
cheki.
Si unaona pia hii ni kama either ni hii ni uchawi.
Cheki. Unajua situation ya mtoto wetu. Unajua situation mtoto wetu ako autistic.
Angalia sasa.
Mtoto ako autistic.
Kila saa ana raise tu story ya mtoi, tutasaidianaje Beki?
Umse ni kuniambia hana do, hana do kila saa, na unasikia hapa ameenda kuwekea mtu nini, ameshamtoa kwa mabati, amemwingiza kwa nyumba poa, ameshatafutia msee hata ana papers, mtu hata ana papers, ameshamtafutia job, unaona.
Tusaidiane aje?
Na sisi tuko hivi sasa. Surely hata wewe ukiniambia, hata ukiwa wewe utavumilia hizo shit zote. Msee ashaanza kuenda kuwekea mdem hata ajui shit tumepitia. Mi najua vitu umepitia. Hata hiyo kazi ukapata, hiyo kazi si mimi ndo niliomba Mungu hadi hiyo kazi ukaget.
Mdaktari yenyewe hata kama si mbona ujiombeagi upate kazi?
Huwezi sema hivyo, mbona sijiombeangi na utaki niende kazi?
Ah, ah.
Si utaki, si ulikataa na si unapatanga job, sinapatanga job
Sijakukataza kuomba, si nimemkataza aombe. Mi sijakukataza uombe,
Unajua sasa sijui.
unakataa, napatanga job unakataa nisiende,
sijakukataza uongeleshe Mungu wako. Mimi nakataa usiende job.
sinakatanga, unakatanga nisiende job. Hata hizo job naenda, unaona sasa tukitoka hivi tulikuwa tunatoa mtoi shule, anaendanga hiyo special school. Umsee, yani hata unacheki udem anahitaji diet special, umsee hawezi fanya kitu.
Umesikia kila statement ni nini? Ni mtoto. Kila statement imekuwa ni mtoi. Miaka ngapi saa hizi? Miaka 4 bro. Uniambie huwezi vumilia udem? Hawezi mvumilia. Alafu akisikia nimepatana na
Wewe unampenda kweli?
nampenda, lakini hiyo kelele yake imekuwa too much.
Ni kelele ama umeshapatikana?
Juu kama issue tu ni mtoto wako, kwani mimi atajanihesabu wapi kwa maisha yake?
Si umepatikana na issue, si umepatikana na
Mimi ni bwanake, mi ndo kumpea huu mtoto, lakini sipatikanagi. Anabishana tu story ya mtoto, story ya mtoto. Last time ulijaribu kuniambia utajinyonga bure juu ya mtoto.
kwani ni story kwa hizi SMS zote zimeonyeshwa, kuna story hapo ya mtoto imetajwa. Ama ni wewe kazi unaenda kupeana kazi dem mwingine, mi sina job.
Ulimwambia utajinyonga?
Mi sijaimwambia, sijaisema hivyo.
Umeniambia mara ngapi? Umejitetea mara ngapi ukienda kwenyu? Ukiniambia venye mtoto, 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 mtoto this, mtoto that, mtoto, mtoto kila, kwani kila kitu imekuwa ni mtoto? Si hatuna maisha yetu sisi? Don't we have our own time for our self development and growth?
Unampenda nani kati ya hao wawili?
Mi hata sielewi yani. Juu nilijipata na Nduta. Na nilijipata tu tukiongea.
Kwani Nduta na mimi?
Not unless uniambie, not unless uniambie tu ni
Wanaume ni waongo. Mbona wanaume mnakuanga hivyo, mnakuanga waongo?
hatukuagi waongo. Saa zingine tunapenda kujieka in line na situation zetu.
Hadi unaona hawezi fanya anything kwa nyumba, ni msetu wa kuleta madrama na insecurities mingi.
Si wewe ndio umefanya nimeanza kunywa pombe na kuvuta mabangi siku hizi kiholela. Wewe unadhaniaga mimi na feel aje nikifikiria tu kila story ni mtoto, mtoto, mtoto. Hatunaga kitu ingine tunaweza ongelelea ni mtoi tu.
Sasa mbona unaongea story ya mtoto? Huyu mtu yako ako na hizo special needs anahitaji, unaona, special care, special diet.
Sasa bro, mtoi ako na special care na special diet, si ndio?
Msee hawezi fanya anything.
Sisi tuko na special nini?
Unaona anatukana hadi mtoto wake. Yaani
Hatuna hata purpose ya growth na development kwa maisha yetu.
inakaa ni kama mi ndo nilijipea huyo mtoto na huyo mtoto tulijipata wote na yeye tulipata.
Bro, ulikuwa unaonaje sasa?
Mimi kuongea tu kweli, nimemvumilia enough. Na feel nimemvumilia tu enough. Na badala ikuwage ni story hapa na pale na pale juu ya mtoto, na hatuna kitu ingine tunaweza jigrow nayo. It's sad to say goodbye, but venye ka daktari angetuandikia tu, atusainie tu mabarua saa hizi, ningekuacha mbio haraka sana. Hii kelele ya mtoi pia imekuwa too much. Very much.
Unataka kumwacha?
Wacha tu ni msare. Cause sioni ile siku tutajigrow kama kila kitu itakuwa tu ina evolve kwa mtoto. Kwa mtoto. Shida ni mimi ama ni wewe?
Short unapenda Nduta, si ndio?
Nduta hata sielewi, hata sijui ni nini hiyo tulianzisha na yeye. Nilijipata tu naongea na yeye.
Si umesema mtoto ndio issue. Mbona unasema Nduta ulijipata aje? Mtoto ndio issue. Ni sawa.
So unataka nikudunge mimba ingine? Hmm?
Ushasema sisi sijui ni nini hizo vitu zote zenye hadi unaweza kuambia aje demu wa nje stori zetu, like tu zetu
Si ndio juu mimi niliona unapenda mtoto wako zaidi ya vile unanipenda. Eh? Sasa ningefanya nini? Ningejiteteaje? 'Cause hata mimi niko na ma PTSD zangu. Story tu ni mtoto, mtoto, mtoto kila mahali. Eh? Na maybe shida hata ni kwenyu, si mimi.
kwetu umefanya nini?
Sijui. Eh?
Sasa ukipatikana kwa ishu ya kucheat unaweza kuingiza kwetu.
Hajanipata nikicheat, amenipata nikiongelesha mtu tunaelewana. Kweli daktari,
Hiyo si ni cheating, si ulikam sijui.
hii mi sioni ikiwa cheating kwa sababu if angekuwa good and willing heart on my side, hizi stori zote ningekuwa na chat na yeye.
So unataka kumwacha.
Mi wacha tu ni msare arudi home sasa, si ameishi akitamani hiyo break, si ameishi kutamani hiyo break.
Umesema unataka tuachane, ndio?
Juu mi sioni kama unanipenda, wewe unipendi.
Ah, sawa sawa.
Si unaona hadi venye anakubali haraka, eh?
Si umeamua unataka kuwa na Nduta, kaa na Nduta
Eh? Ah, acha mi nisonge nikae na Nduta yangu ama ni aje?
na si usonge, si usonge. Kwani nani alikuwa na wewe?
Sikia, sikia huu madam, eh?
Si usonge, si usonge, songa
Hii ndo mapenzi sasa.
songa. Si amesema nataka kukaa na Nduta.
Kwani tena utaji mtoto? Si unajiteteaga na mtoto?
Songa naye, songa naye basi, songa naye,
Ungetaja mtoto. Acha mi daktari niende.
si uende.
Wewe jibamba, wewe jibamba.
Baby girl, si utaenda wapi? Hmm? Kati tu niongee na baby girl. Namhurumia tu bure.